Hello, mambo vipi bwana? Mimi ninaitwa Victor Mwambene na hii ni Success Path Network. Each one teach one. Ni wakati mwingine tena tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuiona siku ya leo. Na leo ninataka niweze kukueleza habari ya malengo, na nataka nishare na wewe kuhusiana na makosa makubwa 8 wanayoyafanya watu kuhusiana na malengo. Kila mtu kwenye maisha anatamani kufanikiwa, na unaambiwa siri kubwa ya kufanikiwa ni uwe na malengo. Lakini sasa unaweza kuwa na malengo na siri ukashindwa kufanikiwa kwa sababu ya makosa ambayo utakuwa unayafanya kuhusiana na malengo uliyoyapanga. Kwa leo nataka nishare na wewe kuhusiana na makosa hayo 8 wanaofanya watu wakati wa kupanga malengo au baada ya kupanga malengo. Asante. Karibu tena, hii ni Success Path Network. Leo nataka nishare na wewe makosa makubwa 8 kama nilivyokueleza wanayoyafanya watu kuhusiana na malengo. Na kosa la kwanza na kubwa zaidi ni watu wengi hawana malengo. Yaani hilo ndio kosa la kwanza kabisa, na nataka tuweze kulizungumzia kwa ukubwa zaidi. Watu wengi hawana malengo kwenye maisha yao, labda ni kwa sababu hawajui umuhimu wa kuwa na malengo, labda ni kwa sababu hawana watu wa kuwakumbusha bwana unahitaji kuwa na malengo, labda ni kwa sababu watu hawajui faida ya kuwa na malengo. Kuna nguvu katika kuwa na malengo, hasa malengo yaliyoandikwa. Niweze kushare na wewe wakati nasoma kitabu cha Tabia 12 zinazoleta mafanikio cha Joel Nanauka. Kama unaweza ukakihitaji kitabu hichi, kinaweza kukusaidia. Ninacho pia, ni miongoni mwa vitabu ambavyo niko navyo ninaviuza. Katika kitabu chake hicho cha Joel cha Tabia 12 zinazoleta mafanikio, kuna utafiti mmoja wa Harvard niliweza kusoma kuhusiana na malengo, na nataka nikusomee kama ifuatavyo ili uweze kujua nguvu iliyopo katika kuwa na malengo. Na hii Harvard Business School ilifanya utafiti kwa wanafunzi 100 waliokuwa wanamaliza chuo wakati huo, na ulikuwa ni utafiti wa miaka 10, ulikuwa ni mwaka 1979. Utafiti huo ulifanywa kwa wanafunzi waliokuwa wanamaliza chuo wakati huo, ulichapisha matokeo yake mwaka 1989 ukiwahusisha wanafunzi 100, na utafiti ulijikita katika malengo, kugundua nguvu iliyopo katika malengo. Na utafiti wao ulifanyika kama ifuatavyo. Waliwahoji wanafunzi 100, na katika hao wanafunzi 100, asilimia 84 ya wanafunzi 100, kwa lugha nyingine ni wanafunzi 84, walikuwa hawana malengo kabisa, na wala yani walikuwa hawana malengo katika maisha yao na hawana malengo mahususi. Yani walikuwa hawajui wanataka kuja kufanikiwa katika jambo gani miaka 5 mpaka 10 ijayo. Yani walikuwa wapo wapo tu, na sehemu kubwa wanavyuo, wanafunzi wako hivyo, au watu wengi wako hivyo katika maisha. Yani asilimia kubwa ya watu hawana malengo kabisa, hawajui wanachokitafuta na wala hawajui wapi watakuwa. Ukimuuliza mtu miaka 10 ijayo unajua utakapokuwa, miaka 5 ijayo unajua utakapokuwa, hajui. Kwa bahati mbaya wengine hata kesho hajui atakapokuwa. So asilimia 84 ilionyesha kwamba hawana malengo, hawajui kabisa wanatafuta nini kwenye maisha yao. Yani wao wapo wapo tu. Asilimia 13 ya wanafunzi wale walioulizwa au waliofanyiwa utafiti, kwa lugha nyingine ni wanafunzi 13 katika wale wanafunzi 100, walikuwa wana malengo katika maisha yao, lakini walikuwa hawana mpango mahususi wa kufikia malengo. Pengine na wewe ni miongoni mwa watu ambao una malengo ya kuwa mchezaji mpira bora, una malengo ya kupandishwa cheo kazini kwako, lakini hauna mpango mahususi, mikakati ya kufikia malengo yako. Hawa walikuwa ni wale asilimia 13. Lakini asilimia 3 ya wale watu ambao ni katika watu 100, kwa lugha nyingine ni hawa ni watu watatu katika wale watu 100 waliohojiwa, walikuwa wana malengo mahususi kwenye maisha yao na walikuwa wana mipango mikakati ya kufikia malengo yao. Sasa baada ya miaka 10 walikuwa endelea kuwafuatilia wale watu kwa miaka 10 na wakachapisha matokeo yao. Walivyochapisha matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Sasa nataka ujifunze nguvu iliyopo katika kuwa na malengo na kupanga. Asilimia 13 ya wanafunzi waliofanikiwa, yani katika wale 100, asilimia 13 lilikuwa ni lile kundi la watu ambao wana malengo kwenye maisha yao lakini hawana mipango mikakati ya kufikia malengo. Walifanikiwa mara mbili zaidi ya wale watu ambao walikuwa hawana malengo kabisa. Narudia tena kama hujaelewa. Katika asilimia 13 ya wale watu wanafunzi waliohojiwa, katika hii asilimia 13 walikuwa wana malengo lakini hawana mipango mikakati ya kufikia. Walifanikiwa mara mbili zaidi kuliko wale ambao walikuwa hawana malengo kabisa kwenye maisha yao, wala walikuwa hawajui wanatafuta nini. Na kulikuwa na kundi la wale asilimia 3 ambao walikuwa na malengo na walikuwa na mipango mikakati. Wao walifanikiwa mara 10 zaidi ya wale wengine wote ambao walikuwa hawana malengo au wale waliokuwa na malengo lakini hawana mipango mikakati ya kufikia. Kama nitakuuliza swali leo, Unajua utakapokuwa miaka 5 ijayo utanijibuje vipi? Uwezo wako wa kujua utakapokuwa miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo ndio utakaoamua mafanikio yako, kwa sababu pale unapowaza utakuwa ndipo utakapokuwa. Kuna nguvu katika kuwa na malengo, kuna nguvu katika kuyaandika malengo ulionayo. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa katika maisha, tujifunze kutoka katika mfano huu, tujifunze katika utafiti huu uliofanyika na chuo cha Harvard Business School kwamba watu wanaofanikiwa zaidi ni wale watu wenye malengo, na mtu mwenye malengo anafanikiwa mara 10 zaidi ya mtu ambaye hana malengo au hajui kwenye maisha yake anatafuta nini. Kuna sababu mbalimbali za watu kutokuwa na malengo katika maisha yao, ikiwemo ni kutokujua umuhimu wa kuwa na malengo, au wanaamini kuwa na malengo ni kupoteza muda. Mtu anaona nianze kupanga malengo, nikae chini nianze kuandika malengo. Watu hawapendi kujisumbua, kujichosha kuwa na malengo. Hilo ni jambo la msingi sana kama tutahitaji kuweza kufanikiwa. Yapo maswali makubwa matano ambayo mtu yote anahitaji kuweza kufanikiwa katika maisha anahitaji kuweza kujiuliza. Swali la kwanza ni mimi ni nani? Swali la pili, nimetoka wapi? Swali la tatu, niko hapa kufanya nini? Kwa nini niko hapa? Swali la nne, nini naweza nikafanya? Na swali la tano, wapi ninaelekea? Sasa somo letu la leo limejikita katika hili swali la tano, wapi ninaelekea? Ni lazima uwe na uwezo wa kutabiri miaka 10 ijayo utakuwa wapi, miaka 15 ijayo utakuwa wapi, na lazima uwe na malengo ya muda mrefu. Tofauti mwingine kati ya watu wanaofanikiwa kwenye maisha au watu matajiri na watu wasiofanikiwa kwenye maisha, watu maskini. Wakati matajiri wana malengo ya muda mrefu yaliyogawanyika kutegemeana na shughuli, na wanaweka priorities zao katika kutekeleza hizo shughuli ili kuweza kufikia malengo yao. Wakati maskini hawana malengo ya muda mrefu, wanaamini kupanga malengo ya muda mrefu ni kujiandalia mazingira ya kufeli, au wanaogopa kufeli, lakini vile vile hawapendi kupoteza muda katika kupanga malengo ya vitu ambavyo maskini wanaamini hawezi kufika. Yaani tofauti mwingine kati ya watu wanaofanikiwa na wasiofanikiwa upo katika namna ambavyo mtu anaamini miaka 10 ijayo haifiki leo. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ambalo nadhani unahitaji kuweza kulijua. Kuna madhara katika kutokuwa na malengo. Hapa tuko katika kosa la kwanza katika makosa makubwa 8 wanayofanya watu kuhusu malengo. Na nataka nishare nawe makosa makubwa madhara makubwa 4 ya kutokuwa na malengo. Kwanza, hautajua watu wa kuambatana nao katika maisha yako. Wewe utakuwa unaambatana na kila mtu tu. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba watu wengine watakuathiri katika namna ambayo haukutakiwa kuathiriwa nayo, na mwisho wa siku utashindwa kufanikiwa kwenye maisha yako. Lakini jambo lingine ni utapoteza rasilimali fedha, utatawanya rasilimali fedha, kwa sababu leo utakuwa unawekeza fedha katika hiki, kesho utaona kilipi, utakuja kuwekeza katika hiki, kesho utaona kilipi, kesho kutwa utakuja kuwekeza katika hiki, utatawanya rasilimali fedha. Lakini jambo lingine, utatawanya rasilimali muda. Utapoteza muda katika vitu tofauti tofauti usivyoumbiwa. Lakini ukishajua kwamba mimi lengo langu kubwa kwenye maisha ni kuwa mwanamuziki niliyefanikiwa zaidi kulitangaza taifa langu Tanzania kimataifa, basi utaweka mipango na mikakati ambayo itakusaidia wewe kuwa na focus katika maisha yako. Hilo lilikuwa ni kosa la kwanza katika makosa makubwa 8 wanayofanya watu kuhusiana na malengo. Na kosa hili lilikuwa ni kosa la kutokuwa kabisa na malengo, na nimekuelekeza kwa mfano halisi wa madhara ya kutokuwa na malengo na faida wanayoipata watu wenye malengo juu ya watu wasio na malengo. Tuelekee katika kosa la pili. Kosa la pili ambalo wanalifanya watu kuhusiana na malengo ni kutokuwa na time frame au time bond. Hiki ni kitu cha msingi sana. Ukiwa na malengo alafu huna lini utayatekeleza malengo yako, au malengo yako yakiwa hayazingatii muda, basi malengo yako yatakuwa hayana maana yoyote, kwa sababu mwisho wa siku utashindwa kuyatimiza. Hili ni jambo la msingi sana. Kama una malengo ya kuwa mwanasiasa bora sana miaka 10 ijayo, lazima una malengo. Katika mwaka mmoja utafanya nini? Miaka 2 ijayo utafanya nini? Katika kipindi cha miaka 5 utafanya nini? Na katika kuzungumzia la time bond ni kwamba unaweka kitu fulani nitafanya kabla muda fulani na kitu fulani nitafanya kabla muda fulani. Kuna faida ya kuwa na time bond katika malengo au kikomo cha muda, kwamba kabla ya muda fulani ninatakiwa niwe nimefanya hiki. Hili ni kosa kubwa sana. Watu wengi wamekuwa na malengo lakini yani yapo yapo tu kichwani, hawajui ni lini watatekeleza. Badala yake ni kwamba muda unakuwa umeenda na wanakuja kushtuka muda umeenda kweli kweli. Wengine wanashtuka wakiwa wamezeeka, kwa sababu kutokuwa na time frame au time bond, madhara yake ni kwamba kwanza unashindwa kuandaa mahitaji muhimu yanayohitajika. Nikupe mfano halisi, labda umegundua kama una wageni saa 7 mchana, unatakiwa uandalie chakula. Unajua unatakiwa upike chakula kabla ya saa 7 haijaisha. Kwa lugha nyingine utaandaa maji, utaandaa unga, utaandaa pia pengine labda utaandaa maji ya kuoga, kwa sababu wageni wanakuja. Nishagundua kwamba wageni wanakuja saa 7. Maana hii ni nini? Ni kwamba ukiwa na muda, ukiwa unajua muda katika malengo au kitu unachotaka kukifanya, utaandaa mahitaji muhimu kabla ya muda fulani. Na vivyo hivyo hata katika masuala mengine ya mafanikio. Ukiwa una malengo ya kuwa ni mtu kufanikiwa katika kazi yako, kufanikiwa katika afya, kufanikiwa katika chochote kile, basi utaweka vipaumbele vya nini ufanye sasa, nini usifanye sasa. Kwa sababu kosa lingine, usipokuwa na time frame au time bond, maana yake ni kwamba hautakuwa na vipaumbele vya kufanya.
Mwingine atakuingizia ratiba yake, utaenda na ratiba yake ambayo hata haikuwepo kwenye ratiba yako. Kwa hiyo inakusaidia pia kuweka vipaumbele. Lakini jambo lingine ni kwamba inakusaidia sana wewe kuto kughairisha mambo. Yaani ushajua kabisa kwamba muda fulani natakiwa nifanye kitu fulani, kabla ya muda huo sitaki, natakiwa niwe nimemaliza. Huna sababu ya kughairisha kwa sababu ushajua kwamba muda huu ninatakiwa nifanye jambo hili. Watu wengi wanaahirisha mambo kwenye maisha yao ni kwa sababu tu hawana muda au hawazingatii muda au malengo aliyojiwekea hazingatii muda. Kwa hili ni jambo la msingi sana, na hili ni kosa ambalo limewaangusha watu wengi kwenye maisha na wanajikuta wamezeeka, hakuna kitu chochote cha maana wamefanya. Watu wengi wanatarajia kuacha kazi, kuacha ajira na kwenda kujiajiri, lakini kwa sababu hawana malengo yanayozingatia muda, kwamba hawajiulizi hili swali, ni lini nataka niache kuajiriwa nikajiajiri mwenyewe, hawana hilo swali na hawana shughuli mbalimbali ambazo watazifanya kuweza kutimiza lengo lao. Kwa hiyo hilo ni miongoni mwa makosa 8 ambayo ninataka kushare na wewe katika siku ya leo. Lakini kosa lingine ni watu wengi wanapanga malengo yasiyo sahihi. Jifunze kutoka kwenye hii kitu hapa. Kuwa na lengo sio issue. Kwa bahati mbaya, kama 30% ya watu duniani wana malengo, hata hiyo 30 wenye malengo, wengi hapo malengo sio sahihi. Nikisema malengo sio sahihi namaanisha nini? Kupanga malengo sio issue. Issue, je, umepanga malengo sahihi yanayoendana na wewe na yanayozingatia muda? Sasa nitajueje kama ile lengo ni sahihi? Lengo unalolipanga lazima lizingatie kusudi la wewe kuwepo duniani. Lengo unalolipanga ni lazima lizingatie kipaji ulichonacho. Kama ni malengo unayohitaji kufanikiwa, kwa ni vyema. Lakini vivyo lengo unalolipanga ni lazima ni lengo ambalo linakumotivate wewe kuweza kufanikiwa, lisiwe lengo dogo. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba kufikiri makuu basi watafeli. Kuna siku moja nilikuwa napiga story na rafiki yangu mmoja, tulikuwa tunajaribu kuulizana, hivi mwanangu, unahisi katika maisha yako utatengeneza fedha kubwa kiasi gani? Yaani ukitengeneza fedha nyingi sana utafikia wapi? Nilishangaa sana kuona ndugu yangu ananiambia katika kipindi chake chote cha maisha, na ni msomi wa degree, kwa sababu mimi niko pale nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Akaniambia, mimi bwana, nikitengeneza fedha nyingi sana kwenye maisha yangu nitakuwa ni milioni 300. Tukashangaa sana. Tukaulizana na wengine pale, mwingine alisema bilioni 10, mwingine bilioni 10 na ngapi, kwa hiyo na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo malengo unayojiwekea yanaweza yakawa sio sahihi kama utapanga malengo madogo sana. Lazima uweke malengo ambayo ni makubwa kiasi cha kwamba ukimwambia mtu akudharau, ukimwambia mtu akucheki, wewe mko serious, malengo gani unaweka? Haya hayafikiki, weka malengo yanayofikika. Lakini hapo hapo malengo yako yana uhalisia na yanafikika. Kwa hiyo kupanga malengo pia ni muhimu, lakini kupanga malengo sahihi ni muhimu zaidi, ili kusudi usije ukafanikiwa katika malengo ambayo hukutakiwa kufanikiwa nayo, na mwisho wa siku ukajikuta hauishi kwa furaha na hauna utimilifu katika kitu ambacho umefanikiwa nacho. Kwa hiyo hili lilikuwa ni kosa lingine, kutokuwa na malengo yasiyo sahihi. Na hii inachangiwa na vitu mbalimbali ikiwemo ushawishi kutoka kwa wazazi. Mzazi anataka aishi kwenye maisha yako. Yaani baada ya yeye kushindwa kitu fulani, basi anakwambia mwanangu komaa, lazima uwe daktari, anakusupport katika kila kitu, wakati wewe ndoto zako kuwa mwanamuziki, ndoto zako kuwa mwigizaji, ndoto zako kuwa mwanasheria. Kwa hiyo influence ya wazazi, influence ya marafiki, marafiki wanakuambia bwana hiyo kozi bwana, kozi gani? Twende kwenye kozi hii unayosoma mimi, tupeane support. Influence ya jamii inayotuzunguka, labda masuala mazima mikopo, watu wengi wamejikuta wanaenda katika mstari ambao haukupaswa kwenda. Kwa hili lilikuwa ni kosa na miongoni mwa makosa 8 wanayofanya watu kuhusiana na malengo. Tukija katika kosa letu la 4 ambalo watu wanalifanya kuhusiana na malengo ni kwamba wanakaa muda mrefu bila kupanga malengo. Leo yamkini unanisikia hapa na hauna malengo katika maisha yako, na nakukumbusha kwamba kuna maeneo mengi ambayo unahitaji kuwa nayo malengo. Nataka nishare nawe maeneo makubwa matano ambayo unatakiwa uwe na malengo katika maisha yako. Eneo la kwanza ni malengo kuhusiana na fedha. Unataka ufanikiwe na kwa fedha kwa kiasi gani katika maisha yako? Unatakiwa kuwa na utajiri wa kiasi gani? Eneo la pili unahitaji kuwa na malengo nao ni malengo ya afya. Unatakiwa kuwa na uzito wa aina gani? Unataka unywe maji lita ngapi kwa kila siku? Kuna rafiki yangu, huyo rafiki yangu ambaye amesema yeye ataamini kwamba yeye kwenye maisha yake yote hawezi kuzidi milioni 300. Ana nidhamu sana ya kunywa maji. Nilimpenda sana. Na amejiwekea malengo. Yaani kwa kuna maeneo mengine ana malengo lakini malengo ni madogo, lakini kuna maeneo mengine ana malengo mazuri kweli anayatendea haki. Swala la afya. Ni mtu ambaye kila siku lazima anywe lita 3 za maji. Kwa hiyo lazima pia uwe na malengo ya kiafya. Lakini vile vile nimekwambia eneo la kwanza la unahitaji kuwa na malengo, malengo ya kifedha, lakini eneo la pili ni malengo ya afya, uzito, unahitaji kuwa na uzito wa aina gani, unywe maji kiasi gani, vyakula vya aina gani ule. Labda kwa mimi nitakula kwa mwezi kwa chips nitakula mara moja tu, soda mara moja tu kwa ajili ya afya yangu. Eneo la tatu ambalo unahitaji kuwa nalo malengo ni eneo la kiroho. Lazima uwe unajua kwamba baada ya muda fulani natakiwa nisome, yani kwa siku niwe nasoma Biblia au labda Qurani kwa vifungu vipi.
au kwa karatasi ngapi. Au ni malengo ya kiroho. Malengo ya kiroho yanapangwa kwa aina nyingi sana. Mimi nakueleza juu juu tu. Lakini eneo lingine ambalo unahitaji kupangia malengo kwenye maisha yako ni swala zima la nimekueleza swala la fedha, afya, law, na eneo lingine ni kipaji au kazi, malengo ya kikazi. Unahitaji kuwa na malengo pia ya kikazi kama utahitaji kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Sasa kosa kubwa wanalofanya watu ni kukaa muda mrefu bila kuwa na malengo. Yamkini leo hii una malengo mbalimbali, lakini malengo yako umeyapanga jana tu, umepoteza sehemu kubwa muda wako. Basi hakikisha katika huu muda uliobaki unafanya kila kinachohitajika kuona mwisho wa siku unafikia katika malengo. Lakini pia kuna malengo hujayaweka leo, pengine ni malengo ya kiroho. Usichelewe, usikae muda mrefu bila kufanya malengo ya kiafya. Usikae muda mrefu bila kuwa na malengo ya afya, malengo ya kiroho, malengo ya kazini kwako. Unataka baada ya miaka 5 uwe umepanda cheo au ufikie mshahara wa kiasi gani. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo yanahitaji malengo. Na kosa kubwa wanalofanya watu kuhusu malengo ni kukaa muda mrefu bila kupanga malengo au kuwa na malengo katika eneo fulani. Na nakukumbusha kwamba lini ulianza kuishi kwa malengo kitaamua mafanikio yako. Kwa kadri unavyochelewa kuwa na malengo kwenye maisha, ndivyo ambavyo unajipunguzia level ya mafanikio ambayo unatakiwa ufanikiwe kwenye maisha yako. Leo usiache ipite, andika malengo yako ulionayo kwenye maisha. Andika malengo yako ya kifedha kwenye maisha, unataka ufanikiwe kwa kiasi gani. Andika malengo yako ya kiafya, malengo ya kiroho, katika kazi, kipaji ulichonacho. Haya yatakusaidia sana. Lakini vile vile malengo ya kimahusiano, andika unahitaji watu aina gani uambatane nao. Kama ni swala la ndoa, unamhitaji mke wa namna gani na umpate lini, unahitaji familia namna gani, iwe na malezi gani. Andika malengo kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano. Kwa hiyo maandiko haya nakushauri kwamba usiache siku ya leo iweze kupita bila kuwa na malengo, hasa malengo kuhusiana na lengo kubwa kwenye maisha yako ni lengo kuhusiana na kazi unayoifanya, kipaji ulichonacho, kusudi la kutimiza kusudi la maisha yako. Kosa lingine ambalo watu wanalifanya kuhusiana na malengo, huwashirikisha watu wasio sahihi malengo yako. Ukweli ni kwamba kama mtu unayemshirikisha au unayetaka kumshirikisha malengo yako, unajua hawezi kusaidia kifedha au kimawazo, hauna sababu yoyote ya kumshirikisha. Watu wanaua ndoto za watu, na kwa bahati mbaya zaidi watu wengi wanaoua ndoto zetu ni watu wetu wa karibu. Watakueleza ni namna gani ambavyo haiwezekani ili wewe usifanye, usijisumbue kufanya, bila kujali mnatofautiana uwezo, ujuzi na hata network. Kwa hiyo usiwashirikishe watu wasio sahihi malengo yako. Mshirikishe mtu ambaye una uhakika kwamba nikimshirikisha either atanishauri au atanisaidia hata kifedha. Hii ni muhimu sana. Kuna hadithi nimeshawahi kuisoma kwamba mmoja kati ya watu ambao waliwahi kumwambia Obama kwamba haiwezekani wewe kuwa rais wa Marekani kwa sababu ni mweusi, alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Kwa hii ni muhimu sana wewe kuweza kuizingatia. Hakuna sababu yoyote ya wewe kumshirikisha malengo yako mtu ambaye unadhani sio sahihi. Na lakini vile vile katika masuala mazima ya malengo ya kifedha ni kwamba ukiwashirikisha watu wasio sahihi, watu watatumia malengo yako kuweza kutengeneza fedha. Watu watatumia idea yako, watatumia mikakati yako wao kuweza kutengeneza fedha, kwa sababu kuna watu wengine sio watu sahihi kuwashirikisha malengo yako. Sio kwa sababu tu, sio kila mtu anafaa kumshirikisha malengo yako. Lazima uwe na hekima katika kumchagua ni nani wa kumshirikisha malengo yangu ili kusudi uweze kupiga hatua katika maisha, kwa sababu watu wanaua ndoto za watu. Watu wanawafanya watu wengine washindwe kutimiza malengo yao. Wakati mwingine ni watu wanaotupenda, wakati mwingine ni watu ambao tunawapenda. Likumbuke hili siku zote. Kosa la sita ambalo watu wanalifanya kuhusiana na malengo ni kutokuwa na accountability partner. Huyu ni mtu wa msingi sana kwenye maisha yako. Wapo watu ambao mimi nikifanya kitu fulani wananikosoa, wananiambia bwana, hiki kitu hakiko sahihi. Kwa hiyo ninajua ni njia gani ya kwenda. Accountability partner ni wale watu ambao wanakusaidia wewe kuweza kukurudisha katika mstari. Kama ulikuwa na malengo yako, wanaangalia malengo yako, afu wanaangalia je, unachokifanya kinaendana na malengo yako. Watu wengi hawana mentor, watu wengi hawana watu ambao wanawasimamia katika maisha. Watu wengi wanachukulia poa hivi vitu. Ni muhimu sana kuwa na mentor katika maisha yako, ni muhimu kuwa na marafiki ambao wanakumotivate katika vitu ambavyo wanavifanya na wanakufanya na wewe ufanye mambo ambayo wanafanya. Ni wawajibikaji wazuri katika kitu ambacho unatamani ufanikiwe. Kama unataka kufanikiwa katika mziki, kama unataka kufanikiwa katika filamu, katika masuala ya sheria, masuala mazima ya udaktari, wapo watu ambao wanafanya vizuri, wapo watu ambao wako serious katika kazi wanazozifanya. Ambatana na hao watu ili kusudi waweze kukumotivate na wewe uwe kama wao au pengine zaidi ya wao. Hili nalo ni kosa kubwa sana. Kutokuwa na mtu wa kukuwajibisha, mtu wa kukuuliza mbona ulikuwa na malengo haya unafanya hiki, Mtu wa kukuambia bwana, hicho unachokifanya unakosea, ukifanya hiki utaenda kuwa hapa. Hilo nalo ni miongoni mwa makosa makubwa ambayo wanayafanya watu kuhusiana na masuala mazima ya malengo. Kutokuwa na rafiki au mtu wa kumwajibisha. Anaweza kuwa ni rafiki yako wa karibu ambaye yuko very committed katika masuala mazima ya malengo na kufikia ndoto zake. Anaweza kuwa pia ni mentor ambaye yeye kafanikiwa au kapiga hatua katika eneo fulani au eneo ambalo unataka ufanikiwe, na yeye anakuwa na kuongoza mara kwa mara. Ni muhimu sana usichukulie poa vitu hivi kwa sababu vina nafasi kubwa sana ya kuweza kukufanya wewe upige hatua. Kosa la saba ambalo wanafanya watu kuhusiana na malengo ni kwamba hawana role model. Katika kila kitu ambacho wanataka ufanikiwe kwenye maisha, wapo watu ambao wameshafanya vizuri tayari kwenye maisha yao. Jifunze kutoka katika maisha yao, endelea kuwapeleleza. Role model anaweza kuwa ni mtu ambaye pengine anaishi au pengine alishaondoka duniani. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi vya kuzingatia. Mtafute mtu ambaye ameshafanikiwa kwa viwango vya juu sana katika kitu ambacho anafanya. Ndio tofauti sasa hii ya role model na mentor. Mentor anaweza kuwa ni mentor ni mtu wako karibu ambaye anakuangalia mara kwa mara. Wakati role model anaweza kuwa ni mtu yeyote ambaye amefanikiwa kwa viwango vya juu bila kujali umewahi kukutana naye, umewahi kuwasiliana naye, una uwezo wa kuwasiliana naye au hauna. Kwa hiyo tafuta mtu kama pengine unatamani kuwa public speaker mzuri au mwelimishaji mzuri, life coach. Mtafute mtu ambaye amefanikiwa kwa viwango vya juu sana katika hilo eneo, alafu hebu jifunze kutoka katika maeneo, jifunze kutoka kwenye maisha yao. Bishop David, huu ni bishop kutoka Nigeria pale, ni miongoni mwa wachungaji waliofanikiwa zaidi duniani na ndio mchungaji wa kwanza kwa utajiri zaidi duniani. Na katika siri zake za mafanikio anasema kwamba wakati anaanza huduma ya kuwahudumia watu, kuwaombea na vitu kama hivyo hapo, alitenga muda wake mwingi kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa zaidi katika huduma na wale walioshindwa kufanikiwa katika masuala mazima ya kufanya injili, alijifunza kutoka kwao walishindwa kwa sababu gani. Kwa hiyo katika kitu chochote ambacho unataka kufanya au kufanikiwa nacho, wapo watu tayari ambao wamefanikiwa katika ile eneo. Jifunze kutoka kwenye maisha yao, walikuwa wanafanya nini, waliipangeje siku zao, walikuwa wanakutana na watu gani, walikuwa wanakwama wapi, walianguka wapi, na jicommit kuto kurudia makosa ambayo labda pengine waliwahi kuyafanya katika maisha yao. Hayo yalikuwa ni miongoni mwa makosa makubwa 8. Na tuelekee kwenye kosa kubwa la 8 miongoni mwa makosa wanayofanya watu kuhusiana na malengo. Na kosa hili linasema ni kudharau mwanzo mdogo au kudharau pale mtu alipo na kwa kuanza na kile kidogo alichonacho. Kosa la 8 na la mwisho miongoni mwa makosa makubwa 8 ambayo nimekuandalia katika siku ya leo kuhusiana na malengo ni kwamba watu wengi wanadharau mwanzo mdogo. Wanashindwa kuanzia pale walipo na kile kidogo walichonacho. Watu wengi wanatarajia kwamba watasaidiwa kupewa mkopo milioni 1, wanadhani watapewa mkopo wa milioni 1 au wa msaada wa milioni 1 mbele bila kujua kwamba wameanza au la. Nataka nishare na wewe siri miongoni mwa siri muhimu sana. Kama utahitaji kufanikiwa, basi unahitaji kuweza kutumia siri iliyopo katika kitabu hiki. Hiki ni miongoni pia mwa vitabu ambavyo niko navyo ninaviuza. Nataka nikusomee moja kati ya content ambazo zipo ndani utazikuta katika kitabu hiki. Nasema kwamba if you wish to be great at all, you must begin where you are and with what you have, with what you are now. Yani kitabu kinasema kwamba maneno ambayo yaliyopo juu ya kitabu hiki cha Acres of Diamond nimesema kwamba kama unatamani kuja kuwa mkuu katika yote kwenye maisha, basi unatakiwa uanze pale ulipo na kile ulichonacho wakati huu. Hichi ndicho kitabu ambacho kinahusu pia, hadithi yake inahusu hivyo. Kwa hiyo kama tunahitaji kufanikiwa, tusidharau pale tulipo. Anza na kile kile kidogo ulichonacho wakati huu. Ndivyo ambavyo kitabu kinahusu. So kama tunataka kufanikiwa, usidharau mwanzo mdogo. Yamkini una malengo ya kuwa mtu mkubwa, yamkini una malengo ya kuwa msanii mkubwa. Angalia kwa sasa ni kitu gani ambacho unaweza kukitumia kidogo hicho ulicho nacho kikakusaidia wewe kuweza kupiga hatua, kikakusaidia wewe kuweza kufanikiwa. Kuna kijana mmoja kati ya vijana ambao ninawaangalia, ni mtangazaji mzuri sana, anaitwa Godfrey. Huyu ni mtangazaji ambaye ana kipaji kizuri sana cha utangazaji. Sasa Godfrey yeye huwa amekuwa akitumia simu yake na redio ya kawaida. Kwa hiyo akiwa ameplay muziki pale, basi anarekodi kama ni mtangazaji vile. Wakati mwingine anachukua hadi zile soundtrack ya ITV ile anaingizia kama anatangaza taarifa habari. Alafu anapost Instagram na vile vile anawatagi watangazaji wakubwa. Kwa hiyo yeye ameanza na kile alichonacho wakati huo. Kwa hiyo yeye hajasubiri kusubiri kamera kubwa, hajasubiri ajiriwe na ITV, hajasubiri ajiriwe na Clouds, ameanza na kile kidogo alichonacho. Chochote unachokihitaji kwa ajili ya mafanikio yako kiko tayari karibu na wewe. Unachohitaji ni kujua tu namna gani ya kukitumia kidogo ulichonacho ili kuweza kupiga hatua. Jifunze kutoka kwa Kalungu. Kalungu ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana katika masuala mazima ya saikolojia. Unaweza ukamtembelea kupitia Instagram yake ukaona anavyofanya. Anatumia simu yake kurekodi.
Asubiri apate kamera kubwa Canon 5D Mark IV ili aweze kurekodi vipindi vizuri vyenye quality kubwa. Yeye ameanza na pale alipo na kile alichonacho. Kama una malengo ya kuwa speaker mzuri, jiulize ni kitu gani kidogo ambacho niko nacho naweza nikakitumia, kwa sababu Mungu alivyokuleta duniani alikuandalia kila mazingira yanayohitajika wewe kuweza kupiga hatua au kuweza kufanikiwa. Usidharau mwanzo mdogo. Ukweli ni kwamba hakuna mtu atakayekuamini kwa milioni 1 ikiwa hajajua 100,000 utaitumiaje. Hakuna mtu atakayekuamini kama unaweza ukaimba vizuri akusajili katika lebo yake ikiwa hajui au hajawahi kuona nyimbo ulizorekodi. Usisubiri utafute upate mtu ukarekodi studio. Nenda karekodi nyimbo wewe mwenyewe, itakusaidia sana kuweza kupiga hatua. Na kukumbusha, katika kitabu hiki cha Acres of Diamond mwandishi anasema kwamba kama tutahitaji kuwa wakuu katika yote, tunahitaji kuanza pale tulipo na kile tulichonacho wakati huo. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Nyuma ya kamera nilikuwa na Van Image. Mimi ni Victor Mwambene. Nifuatilie kupitia mitandao yangu ya Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Victor Mwambene. Kama utahitaji kuweza kujifunza mengi kutoka kwangu, nina program mbalimbali za kuelimisha watu, na kuanzia tarehe 1 nitakuwa na program ya mafunzo ya wiki moja kuhusiana na fedha na biashara, darasa la fedha na biashara. Kama utataka kujifunza, basi wasiliana nami nikupe utaratibu gani wa kujiunga. Na namba zangu za simu natoa kwa ajili ya kuweza kuendelea kujifunza kwa ukaribu zaidi, kwa sababu nina magrupu ya WhatsApp ambayo ninawafundisha watu bure kabisa. Namba yangu ya simu ni 0744 12 66 40.